Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kuwa atahakikisha kila makundi maalum yaliyopo kwenye mkoa wa Dar es Salaam yanautembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge unaojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro wenye urefu wa kilomita 300. Mkuu huyo ameyasema hayo wakati aliposhiriki ziara kuutembelea mradi huo akiwa na Watanzania wenye fani mbalimbali zaidi ya 300, ambapo safari ilianzia stesheni ya Kamata jijini Dar es Salaam na kuishia Ruvu mkoani Pwani.
Reli yetu hii hapa. Reli yetu hii hapa. Reli yetu hii hapa. Standard Gauge hii hapa. Reli yetu.
Kama nilivyofanya mwezi wa Ramadhani mwaka jana kwa viongozi wa dini ya Kiislamu, na nikafanya mwaka jana tarehe 26 mwezi wa 12 kwa viongozi wa dini ya Kikristo, ya kuwa na hafla yao pamoja. Wale viongozi nao nitawaalika kuanzia kwa Mufti Zuberi mpaka kwenda kwa maaskofu wangu wa madhehebu yote. Tutafanya hatua nyingine ya kutembelea Standard Gauge. Wajue viongozi wangu wa dini wanapoendelea kumwombea Rais Magufuli, wanapoendelea kuliombea taifa hili, wanapoendelea kutufundisha maadili mazuri ya kulipa kodi na kuwa waumini waaminifu na kulinda amani ya taifa hili, wakiwa wanajua kinachoendelea site ni nini.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kungu Kadogosa amesema kuwa ugeni huo ni heshima kubwa kwa shirika na taifa, kwani utasaidia kufikisha habari za maendeleo kwa wananchi, hasa ujenzi wa reli.
Kwa mambo mawili, wasanii ni wananchi, ni Watanzania, kwa wanalipa kodi yao kwa serikali. Lakini pili ni ukweli ambao upingiki kwamba wasanii wana followers, yani wana watu wanaowafuata. Kuna wengine wanakuta na watu milioni 1, milioni 2, 300,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ujio huu unafanya Watanzania ambao ndio wanaolipia ujenzi wa reli hii wajue watu wengi zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa sisi reli, shirika la reli kwa niaba ya serikali, kwa sababu inafanya kama taifa huu mradi unaoendelea ujulikane. Inabidi wananchi wajue kwamba kuna kodi zao zinaenda wapi. Sasa hii ni sehemu mojawapo ya kufanya watu wengi wafahamu kwa mkupuo. Kwa kwetu sisi ni jambo zuri sana.
Meneja mradi wa SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, Mhandisi Machibya Masanja amesema kuwa hadi sasa ujenzi wa tuta kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro umefikia zaidi ya asilimia 68.
Shida sio kutandika reli, shida ni kujenga lile tuta la reli. Reli unaweza ukatandika kwa siku mpaka kilomita 2. Kwa hiyo sio swala. Swala kubwa ni kujenga tuta la reli ambalo sasa hivi tuko karibu asilimia 68, tunakimbia asilimia 70. Kwa hiyo ndo lengo kubwa la sisi kama taasisi ya TRC na TRC yenyewe management ni kuhakikisha kwamba mkandarasi anajenga reli na analikabidhi kwa wakati. Utandikaji wa reli ni kitu kirahisi sana.
Huruma chuba anatia huruma. Chuba huruma anatia huruma ni msamehe.
Kiukweli kwetu sisi imetusaidia sana na kuweza kuona miradi ya serikali, especially serikali kwamba imetushirikisha. Ingeweza kuwaita tu wafanyakazi wakatembea, lakini kwa sababu wametushirikisha sisi, kuna kitu ambacho wamekiona. That's why wametushirikisha. Kwa hiyo kwetu sisi ni picha nzuri sana.
Nafikiri kwanza ni awareness. Wengi hawafahamu, wanaweza wakasikia tu standard gauge lakini hawaoni kwa uhalisia wake iko vipi. Lakini mimi nimeona kweli mkandarasi yuko site ya, na niwaambie tu kwamba I say wale ambao wako nje wapi kule kwamba nyumbani kumenoga warudi. Mambo ni mazuri na ambayo yanayokuja kweli yanafurahisha.
Asiyeshiriki kwenye trip hii kwa kweli amekosa mambo mazuri. Ni mambo ya kujivunia kusema kweli wa Tanzania, kwa rais wetu kuleta reli ya standard gauge.
Naam mtazamaji, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika ziara hii. Wasanii, wanamichezo, wanahabari, wacheza masumbwi na karate pamoja na washereheshaji. Ama kwa hakika, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu. Beni Mwanantala, TRC Reli TV, Pwani.